Naitwa Dr. Shabani Saidi Hamada, ni daktari na hudumu katika hospitali ya mkoa wa Mbeya. Katika miaka yangu mitatu ya kuhudumia jamii katika hospitali hii nimefanya tafiti na kugundua kwamba ugonjwa wa uviko 19 ni ugonjwa ambao umeathiri watu wengi sana kwa wakati mmoja, na baadhi ya watu wamepata madhara makubwa sana kutokana na ugonjwa huu. Watu ambao hawajachanja wameonekana kupata madhara zaidi kuliko wale ambao wamepata chanjo ya uviko 19. Kwa hiyo naomba nitoe rai, lakini pia niwakumbushe Watanzania wenzangu kwenda kupata chanjo ya uviko 19, na chanjo hii imethibitika kuwa ni salama, fanisi, na chanjo hii ni muhimu kwa afya zetu kwa sababu inazuia ugonjwa kusambaa kwa haraka, lakini pia endapo mtu atapata maambukizi basi inazuia maambukizi yale yasiweze kumwathiri sana na kufikia hatua ya kulazwa ICU au kufa kabisa. Chanjo inapatikana katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma mkoani Mbeya, na chanjo hii ni bure. Tuendelee kuchukua tahadhari na kujikinga na ugonjwa huu wa uviko 19 kwa kunawa mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni kwa zaidi ya sekunde 20. Tuvae barakoa pale ambapo tunaenda sehemu ambayo ina mikusanyiko ya watu. Lakini pia wakati mtu unataka kukohoa au kupiga chafya, tutumie sehemu zetu za ndani ya kiwiko kuweza kukinga ili yale majimaji yasiweze kuruka na aidha kumwathiri mtu au kuchafua mazingira yanayokuzunguka.